Kwenye Samia Nivishe Viatu leo niko nakutana na Mwasiti bwana. Tuna stori nyingi za kuzungumza naye. Mwasiti, mambo vipi?
Poa, niambie baba.
Uko fresh?
I'm good.
Umependeza.
Asante.
Tuzungumzie Samia Nivishe Viatu. Kwa mtu ambaye hafahamu yuko nyumbani kule, muelezee kidogo aweze kufahamu.
Samia Nivishe Kiatu ni kampeni ya kusaidia watoto wa shule kupata viatu kwa mikoa baadhi ya Tanzania, lakini tunategemea kuenda sehemu kubwa ya Tanzania. Tukiweza kote itakuwa ni vizuri zaidi, lakini nia yetu kubwa ni kuwafikia watoto ambao wana uhitaji wa viatu vya shule Tanzania. Yes.
Okay, sawa. Mwasiti, kuna mashabiki zako wengi sana kule mtaani wanasema kwamba Mwasiti siku hizi utoaji kazi wake umekuwa kidogo wa taratibu, hatoi nyimbo.
Atoi nyimbo, atoi nyimbo.
Nini tatizo? Sasa hivi kuna matamasha mengi ambayo yanaendelea na kama Mwasiti bado mtu ukimzungumzia Mwasiti basi huwezi ukaacha kumtaja Clouds ama THT. Why? Kwa nini hatumuoni Mwasiti kwenye Fiesta na vitu vingine kama hivyo?
Mimi kiukweli ni mkweli, mimi sina kazi ya kunipeleka Fiesta kwa sasa hivi. Mimi nimeperform Fiesta toka naanza muziki, kwa hiyo najua nguvu ya Fiesta. Fiesta ukiwa na wimbo mpya unafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo utaenda una manyimbo yako. Kuna nyimbo unajua hit inakuwa hit tu, huwa haizimiki miaka yote.
Yeah, sure.
Tuna hit song nyingi, lakini my dear, kuwa na wimbo mpya nayo inasaidia sana kuna hizi platforms. Ndio maana mimi hata sijataka tabu kabisa, kwa sababu nilijua kabisa sina wimbo mpya right now kwenye radio, hakuna haja ya kusimama kuna hizo platforms, unaenda kufanya kitu gani kipya? Umeelewa? Watu wanampenda Mwasiti, watu wanapenda kumsikiza Mwasiti, watu wanapenda kumuona Mwasiti, lakini lazima Mwasiti naye ana kitu kipya ili watu wamuone
Naam. Ukiangalia sasa hivi kwenye matamasha mengi ambayo yamekuwepo hapa katikati tulimshuhudia msanii kutoka Tanzania kwa maana hip hop TDP akisema kwamba matamasha ya bure ni afadhali yapunguzwe Tanzania kwa sababu imekuwa ni mengi sana. Na Clouds tumeona wamekuja wameanza ile kurudisha viingilio kwenye matamasha haya.
sana. Ya.
Saidi yako iko wapi wewe kama Mwasiti kwenye hili?
Mimi nafikiri kote kote kuna mtu anatamani kumuona Mwasiti lakini hana uwezo wa kulipa 5,000. Lakini kuna kampeni fulani ambayo inataka vijana wafanye nini nini nini, inafanya bure, wafanyie watu bure, umeelewa? Kuna standard. Haya matamasha yameweka standard. Kuna tamasha hili linalipa na watu wanajaa wanafura kweli. Kuna tamasha hili halilipi, kuna tamasha hivyo hivyo. Hizo standards ni za kila mtu na mifumo yake ya kibiashara. Kwa kibiashara zaidi mimi siwezi kuliona kama ni baya. Ni vile tu wewe mwenyewe msanii unajiweka upande gani. Huku unakuwepo kwenye bure na huku unakuwepo kwenye kulipa. Na maana mimi nikikuona huku kwenye kulipia na kuja kukuona bure tena, siwezi kuja kukuona bure. Nikikuona bure huku nafikiri nakuja kulipia. Lakini wewe mwenyewe una vitu gani huwa unavionyesha, show zako zikoje, unajua zinamfanya mtu kipindi kile sijui kesho atafanya nini, mimi nalipa bwana, naenda kumuona, mnaelewa. Lakini kama kitu unafanya kile kile, mtu anaona huyu atakuja kufanya kama alivyofanya mara ya mwisho tulivyokutana Iringa huyu bwana, sio, unaelewa?
Naam.
So nafikiria pia ni nzuri sana kwa msanii kujifunza. Sidhani kama matamasha ya bure na ya kulipia kuna ubaya. Hapana. Wacha watu wasimamie hiyo misimamo yao, na wewe pia msanii unatakiwa ujielewe unataka kufanya kitu gani katika haya matamasha.
Naam, hapo hapo kuna watu ambao wanaziataki hizi media ambazo tunaona kabisa kwamba yenyewe kila mwaka matamasha yake mengi yanakuwa ni ya bure. Unadhani ni zinakosea ama wako sahihi kwa upande wao? Ni hivi?
Mfumo ndo narudia, mfumo wa kampuni yao walijenga hivyo. Hawakutaka kufanya ambavyo kampuni nyingine inafanya. Kwa mimi kwangu sidhani kama ni tatizo. Toka wanaanza mfumo wao wa kazi ni hivyo. Sisi ni watu wa kunini, wa kuwapa burudani watu wasiojiweza. Si unaelewa? Lakini sisi tutalipa msanii atakuja kuwapa burudani bure wasiojiweza. Kwa mimi nafikiri sidhani kama hiyo ni tatizo, ni mfumo wa kazi ambao wao ndio wamejiwekea na kwao una faida my dear.
Kampuni kama kampuni.
Haiwezekani kila mwaka ikawa inafanyika bure. Ina maana kwao una faida huo mfumo.
Ila kwa msanii namshusha.
Kwa msanii haiwezi kukushusha kwa sababu unapata hela. Wewe unapata hela.
Kwani hata huku kwenye unapolipwa si unapata hela? Unalipwa ili mtu aingie na kiingilio. Na huku napo si unalipwa, kwani unafanya show bure? Hapana. Kwa msanii haina tatizo. Yaani mimi kwa msanii sioni kama ni tatizo as long as wewe ni kazi yako na unafanya biashara ili ulipe.
Okay, sawa. Kama dada ambaye umefanya makubwa kwenye game ya muziki hapa Tanzania, kuna kauli ambayo majuzi kati hapa alitoa msanii Zuchu kutokea Wasafi akasema kwamba kwa sasa hivi uandishi wake wa mistari yake na nyimbo anavyotoa inabidi ashindanishwe na wasanii wa kiume. Umeona? Na miongoni mwa wasanii ambao walireact kidogo ni pamoja na Maua pia alireact, hata Abby Chams naye alireact kidogo, watu wakasema kwamba inakuwa kwa vipi tena unasema hivi?
Maua. Anakosea.
Vipi kwa unaona kuna lipi hapo?
Lakini Zuchu alisemaje? Alisema kizazi hiki.
Kwamba yeye nyimbo utoaji wake na uandishi wake inabidi
Kwani Maua ni kizazi cha Zuchu?
anafanya music lakini
Sawa. Mimi kwangu nafikiria ni nani tu publicity. Yaani Zuchu amegonga kuna vitu vya watu. Ni publicity tu.
Ni kama anachokoza hivi.
Yaani anachofanya yani ni publicity tu. Yaani Zuchu anachofanya ni kuchokoza tu watu wataongea nini? Si kwa maana anashusha mangoma. Mtaongea nini wananchi? Wananchi wamereact mwanangu, toa goma. Ni vile mtu anatumia tu akili yake. Zuchu anajua kabisa kuna watu wako vizuri sana kwenye sanaa, hawajapata labda platform ambayo yeye ameipata. So kwangu mimi nafikiri Zuchu alichojaribu kufanya ni kucheza tu na akili za watu. Mimi napenda Zuchu anachokifanya. Na napenda kwa sababu pia inasaidia kibiashara. Yaani haikuweki nyuma nyuma, inamfanya pia yani na hata watu wenyewe wanaowazungumzia hiyo jinsia yake huko nyuma inaona hapo tunatakiwa tuamke hapa bana. Unaelewa? So mimi kwangu sidhani kama Zuchu amesema kitu ambacho ni kibaya. Kila mtu anajua ukubwa wa kipaji chake. Yaani wewe huwezi kupima ukubwa wa kipaji changu, kwa sababu mimi ndio najua ukubwa wa kipaji changu. Wewe uko kwa ajili ya kunisaidia kusukuma kipaji changu. Umeelewa? So mimi kwangu nafikiri kila mtu asimame kwenye mstari wake, atoe magoma.
Atoe magoma.
Sio magoma tu.
Naam, hapo hapo kwa sasa hivi ukiangalia kwenye game ya muziki sasa hivi vijana wengi sana ambao wanakuja kwenye kuimba na kufanyaje, hasa sasa upande wa kiume wengi wanakuwa wanataka jipush sana katika mahusiano, kwa maana kujiingiza kwenye mahusiano na watu ambao wamewazidi umri. Penzi la Whozu na Wema Sepetu, watu wanaitolea comment nyingi sana. Kama msanii ambaye umefanya makubwa kwenye game na yule Whozu naye ni kijana ambaye tumemwona anakuja, tumemwona amekuja hivi. Mahusiano yake na Wema Sepetu.
Hivi mimi kweli naongeleaje mahusiano ya mtu jamani?
Msanii jamani.
Mimi hapana. Hapana, mimi siwezi kuongelea mahusiano yao kwa sababu wale ni binadamu. Wamekutana wapi mimi na wewe hatujui, wameanzishaje mahusiano mimi na wewe hatujui. Tuombee heri.
Tuombe hela. Naam, naam, okay sawa.
Tuombee heri.
Tumalizie na hili la mwisho. Majuzi hapa tumeona kuna tukio ambalo limetokea kidogo ni kubwa sana na watu wengi wakajaribu kumtukana na kumponda kidogo mtumishi wa Mungu Masanja akisema kwamba mke wake na hivi na hivi. Hebu una lipi la kumwambia Masanja inapotokea masuala kama haya, kuna nini kama na mke wake na vitu vingine kama hivyo?
Hapana bana, mimi naomba kila kitu huwa na Mungu ndio huwa na majibu ya kila kitu najua, na huwa anatoa majibu yake kwa wakati sahihi. Aendelee kumwomba Mungu tu. Hivi aendelee kuomba Mungu, aendelee kupiga kazi. Mambo mengine ni majibu yake huwa anayatoa Mwenyezi Mungu tu kwa wakati wake sahihi.
Kwa namna ulivyoona wewe hapa, tatizo ni ipi hapa? Wananchi walivyolipokea jambo ama familia yenyewe ya Masanja kwa kanisa kwa ujumla wamejaribu kuliweka kwenye jamii, ndio maana yakatokea aliyotokea sasa hivi?
Kwani Masanja amesemaje? Masanja mwenyewe kasemaje?
Aombewe.
Basi tuendelee kumwombea.
Okay, sawa. Mwasiti, la mwisho ambao nataka watu wakusikie, labda waambie lolote lile.
Mimi jamani nawapenda sana, so soon nitatoa, nimekuwa nikipata comments kali za matusi, kwa nini unataka kutoa wimbo unatukwaza sijui nini. So soon nitatoa wimbo na ni wimbo mzuri sana. Utakuwa huko kwenye album pia, watu watapata nafasi hiyo mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, tukutane huko kwenye mitandao ya kijamii huko Twitter, Instagram, kote huko natumia Mwasiti J.
Na Fiesta huko
Na hapana.
wasikuone.
Wataniona kule, tunavyozidi kuwa na wataniona tu.
Kuna watu ambao wanatamani sana waone collab yako wewe na Barnaba, vipi?
Ipo.
Tuambie.
Ipo, inaitwa Baby.
Mbona kwenye album haiko?
Ipo, inaitwa Baby, ni ya kwangu, sio ya Barnaba.
Kwenye album vipi? Kwenye album vipi? Mbona hatujaona?
Sijui. Mwenzeni Barnaba jamani.
Ile album unaipa asilimia ngapi vile?
Hapa mnaipa asilimia kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikisikia wimbo mmoja baada ya mwingine toka anaanza. Toka anaanza kutengeneza album. Barnaba mimi ni mdogo wangu kabisa yani. Kwa hiyo mimi mara nyingi ananishirikisha sana vitu vyake. Ananiita nyumbani kwake, yuko na home studio, ananisikilizisha, naambia safi.
Kuna watu ambao hawakuchukulia vizuri sana yeye kumweka Diamond kuwa kama mtu ambaye anasimamia.
Executive producer. Hapana, sio kitu kibaya kabisa musical. Sio kitu kibaya kabisa. Kwa sababu mbona mimi ndo nilikuwa backstage, ndo nilikuwa namtayarisha show yake ya bendi yote. Unajua wewe?
Hatujui za ndani hizo.
Sasa kwa hiyo sasa yani kufanya kitu kama kile kwa msanii mwenzako sio kitu kibaya, as long as unaamini huyu mtu anaweza akanisaidia vitu kadhaa kwenye career yangu, kwenye album yangu, it's not a bad thing kabisa. Sio? Mbona Jay-Z anasaidia kina Rihanna? Kuna tatizo?
Bongo huku lakini.
Ndio hivyo, lazima tukubali kwamba kuna wenzetu lazima watusaidie. Haimaanishi kwamba wewe ulishaanza zamani ama wewe ulishaanza nini, lakini lazima tukubali kuna watu lazima wasaidie watu wengine.
Tutegemee tukuone Mwasiti ukisimamia labda na Harmonize, alafu akaa ndo nani wako akusimamia albamu yako.
Kwa hiyo ndio maana yako kubwa ni nini? Au kwa nini usitegemee Mwasiti, kwa nini usitegemee Mwasiti akawa executive producer wa mtu fulani?
Kwa nini?
Inawezekana. Mimi inawezekana nikawa executive producer wa Harmonize.
Msanii gani wa kike ambaye unatamani umsimamie hata kwenye kutoa albamu yake sasa? Yupi? Yaani ukisema nikimsimamia yule jambo lake litaenda vizuri sana.
So far, sijajua wasanii wengi sasa hivi wako vizuri kwenye nani zao, kwenye kampuni zao, yes. Kwenye level zao wako vizuri sana. Management zinafanya kazi nzuri sana siku hizi. Kwa wasanii ambao wako under management wanafanya vizuri sana siku hizi. Kabisa. Unaona kina Zuchu, kina Maua, kina Faustina. Wanafanya vizuri, wakina Nandy, I mean.
Who is your best sasa hivi talent?
Mimi sasa hivi nasikiza muziki wote. Nasikiza sana muziki wote. Of course Namsikiza sana Zuchu, namsikiza sana Maua, namsikiza sana Nandy, namsikiliza Abby Chams of course.
Zuchu? Abi.
Namsikiza sana Abi, kuna taste yake tofauti kidogo hivi. Namsikiza Isha.